Kuwapokea wageni kwa kupata zile baraka na kupata thawabu na kupata msamaha ambao unayepitia katika kuwapokea wageni. Sahaba huyu akatungwa kidole na Bwana Mtume akasema, wewe utakwenda kumlaza huyu mtu. Yule sahaba alichokisema ni kitu kimoja, sam'an wa ta'an ya Rasulallah, nimesikia na nimetii ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya swala na baada ya adhkar na baada ya sunna, yule sahaba akamchukua yule mgeni wake wakaenda naye nyumbani. Walipofika nyumbani, hali ya nyumbani kidogo ilikuwa sio nzuri, kwa sababu maisha sote tunaelewa, maisha tunayafahamu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kuwa navyo na kutokuwa navyo, kuna siku ya kushiba, kuna siku ya kutokushiba, kuna siku ya kulala umekula, kuna siku ya kulala na njaa. Yote haya ni moja katika harakati za maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu hayawi katika njia moja. Maisha ya mwanadamu yanakuwa katika njia mbili. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni, kuna siku ya kulia, kuna siku ya kucheka, kuna siku ya kupata, kuna siku ya kukosa. Kwa hivyo katika mgawanyiko wa siku kama vile hizo, yule sahaba nyumbani kwake siku hiyo ilikuwa ni siku ya kulala na njaa, kwa sababu huduma walizokuwa nazo walikuwa wamezitumia katika muda wa mchana, pakawa pamebaki chakula ambacho ni kidogo ambacho kinaweza kikahudumia kama vile watoto tu, watu wadogo. Ndugu yangu Muislamu, sahaba yule alipofika nyumbani akamuelewesha mke wake kwamba tumepata mgeni, akamwambia basi fanya haraka haraka. Mama watoto au mke wake akamwambia, kwa kweli huduma ambayo tunayo ni ndogo, lakini kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, acha nifanye hizi harakati haraka haraka ili tulete mgeni wetu apate kile atakachokitumia. Mama kashughulika. Alipomaliza kushughulika, tayari chakula kimekuwa sawa sawa, lakini kidogo akamwita mme wake. Alipomwita mme wake akamuuliza, sasa chakula hiki tutampa mgeni ye mwenyewe au katika kula hawezi akala ye mwenyewe, itaonekana kwamba si tabia nzuri au mwenendo mzuri. Je, tutagawagawa tuweke pembeni au tutaweka kwa pamoja? La, yule sahaba akajifikiri akasema, fundisho hili sijalipata, chakula kiache jikoni, acha nende kwa Bwana Mtume nikamuulize tutakula aje, kwa sababu fundisho hili bado. Yule sahaba akaenda kwa Bwana Mtume. Alipofika kwa Bwana Mtume, pale pale alipomwambia Mtume, Mtume akawa hanajibu. Jibril akateremka, kwa sababu ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume, anapoulizwa jambo analolielewa pale pale anafika analijibu, kama ni maelekezo anatoa, kama ni mwongozo anatoa, kama ni ushauri anatoa. Na akiulizwa jambo ambalo asiolitambua, Mtume alikuwa anakaa kimya. Na hii ndiyo adabu ya elimu, na hii ndiyo adabu ya maisha ya mwanadamu. Unalolijua liseme, usiolijua kaa kimya. Unalolifahamu wafahamishe wenzio, usiolifahamu kaa kimya. Hii ni adabu ya elimu na ni moja katika mafunzo bora tuliyoyapata kwa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo fundisho la watu la mgeni kuja akamkuta mwenye nyumba la utaratibu wa kula, Mtume fundisho hilo alikuwa hajalipata kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale Jibril akateremka na akateremsha muongozo wa kuongoza na Waislamu wote wapatie kwa muongozo. Kwa hivyo jambo limefanyika kwa mtu mmoja, muongozo unapokuja unakuja kwa watu wote. Fundisho likateremka kutoka mbinguni, maagizo yakaja, utaratibu ukaja. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laisa alaykum junahun an ta'kulu jami'an au ashtata. Mwenyezi Mungu akateremsha jawabu kwa kumwambia Mtume. Mwenyezi Mungu anasemaje? Laisa alaykum junahun, Sio makosa kwenu, sio makosa kwenu. Antaakulu jami'an, kama itawezekana mkala kwa pamoja, au ashtatan, au mkala kwa mmoja mmoja. Maana yake ni kwamba ikiwa mtawapata wageni, wageni wakaja nyumbani kwenu, kama chakula mtakipakua mkakiweka fasi moja, nyote mkakula kwa pamoja, sio makosa, dini inaruhusu. Au ashtatan, au mkapakua chakula kila mmoja akawa anachukua kwenye sahani yake, kama jinsi leo tunazoea watu wanachukua chakula wanakiweka ndani ya bakuli, alafu wanakamata masahani wanaweka pembeni, kila mmoja anakuwa anajipakulia yeye mwenyewe kadri na sawa na uwezo ambao yeye mwenyewe anaelewa. Lakini hapakui kwa israfu, kwa sababu dini inakataza israfu. Hapakui kwa fujo, kwa sababu anategemea wengine wanaweza wakaja na wao wakala. Kwa hivyo akapakua kile ambacho anaona kwamba kitamtosheleza yeye na kinamtosha, wala hatokiacha kwenye sahani kiwe kiharibike au kiwe na matatizo. Kwa hivyo utaratibu wa kula umoja umoja katika Uislamu ni sawa, na utaratibu wa kula kwa pamoja ni sawa. Yule sahaba akawa amepata fundisho moja kwa moja, akaenda mpaka nyumbani kwake, akamsomea mke wake, akamwambia kama utapakua kwa pamoja, sote kwa pamoja tukakaa tukawa tunamshindikiza mgeni wetu ili ale atosheke, kwa kuwa chakula ni kidogo, tumepewa ruhusa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utapakua tu kwa umoja umoja sio vibaya, lakini katika sheria namba moja ndiyo hutangulia, namba moja kuweka kwa pamoja. Na sisi tulikuwa tunafikiria tutawekaje kwa pamoja. Kwa hivyo jawabu likawa limepatikana, ishara ya kuonesha kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yao hawakufanya jambo la aina yoyote ambalo hawakufunzwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana katika maisha yao, kula kwao, kuvaa kwao, kuoa kwao, kuzaa kwao, kutembea kwao, kufanya kwao kazi, mavazi yao, kila kitu mafunzo waliyachukua kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Walijua kwamba Mtume ndiye mwalimu wao, walijua kwamba Mtume ndiyo kiigizo, walijua kwamba kila liliyotoka kwa Bwana Mtume lizuri, watakapolipokea na wakalifanyia kazi, watalipatia faida na watalipatia matunda yaliyokuwa mazuri. Na kila lenye Mtume aliyolikemea na akalikataza na akawaamrisha watu waliache, wakajua kwamba katika kuliacha ndani yake mna nusra na katika kulifanya ndani yake mna maangamizo. Kwa hivyo masahaba wa Bwana Mtume wote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu awaridhie, awalaze mahala pema. Tumepata kwao mafundisho bora, kwa sababu tabia yao na mfumo wao ulikuwa ni wa kuwa chini ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, leo nakuomba tushirikiane katika tabia ya tatu, tabia ya mtu ambaye aliyotoa shahada akamwamini Mwenyezi Mungu, akamwamini mtume kuwa ni mtume wa Allah, na akauamini Uislamu kuwa ndio dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu aliyoturidhia tuwe nayo hapa duniani. Tabia ya tatu ya yule mtu aliyotoa shahada ni ikhlas, ni mtu kufanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote atakalolifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Uislamu ulipotoa shahada uliwekea na mkataba na Allah kwamba maisha yako yote yatafuata utaratibu wa Allah. Kila utakalolifanya ni lile ulioamrishwa na Allah, na kila utakaloliacha ni lile uliokatazwa na Allah na mtume wake. Sasa kwa hiyo wewe maisha yako yote yanakuwa ni maisha kusema, kutenda, kufanya, vyovyote vile unavifanya kwa kuangalia utaratibu na nidhamu ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, katika utendaji wa yule aliyotoa shahada, jambo lolote analotaka kulitenda, liwe la kiibada, liwe la kimazingira, liwe la kimaisha, liwe la aina yoyote, analifanya